Baadhi jana tumezungumzia katika sababu ambayo kwamba Uislamu umeichunga na ikaipa kipaumbele ni masala ya kumuuguza mgonjwa. Tukasema kwamba Uislamu imemwangalia mgonjwa mahitaji yake, na ndio utaona kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajua tatizo la ugonjwa, dhiki za ugonjwa, shida ya ugonjwa, mahitaji ya mgonjwa, ikaweka kwamba mgonjwa ahitajia mutaahidullah, mtu mwenye kumtazama, mtu mwenye kumwangalia, mtu mwenye kumsimamia. Sasa ikamwambia kwamba wewe ukiwa una mgonjwa usijitie dhiki wakati imefika swala ya jamaa, nitakuwaje? Wewe swali pale pale aliyopo mgonjwa, na wewe utapata thawabu zako za swala ya jamaa na swala ya Ijumaa, hasa ikiwa yule mgonjwa yuwafurahi kuwa na wewe. Na hii ni hali ya mtu ambaye kwamba halipwi. Je, ikiwa wewe walipwa? Na katika matatizo ya baadhi ya hospitali utakuta watu, hasa zikiwa zile nchi wana hospitali ambazo kwamba hazina ufuatiliaji wa kisawasawa, yeye huwata wagonjwa aloandikana nao agreement, akaenda kuangalia wagonjwa ambao watapata pesa za sasa hivi, yule akamtibu kijuujuu, yule mwingine ndo atakumwangalia vizuri. Makosa hii. Mgonjwa ana haki kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo wakati unapokuwa na mgonjwa, na hasa akiwa mgonjwa pengine ni karibu au ni mzazi haswa, haitakiwi kuwe kuna shughuli itakushughulisha dharura zaidi ya kumwangalia yule mgonjwa, bali waweza ukapata madhambi lau ukaondoka ule mgonjwa akawa hahitaji mwenye kumsongezea dawa, mwenye kumpa maji. Wewe umeenda msikitini ukapata dhambi ya kuwa wewe umeenda msikitini kwa kuata jambo ambalo kwamba umelazimishwa kulifanya. Taahudul maridh, kumtazama mgonjwa, yani kumuwaza. Sisi husema Kiswahili kumuwaza, yani kumuuguza. Wajua daktari aweza kuja, si mahaba, ni kazi, lakini wewe ndo basi kula. Daktari, wewe ule dawa yamekwisha, lakini kula mama, kula baba, kula mwanangu, kula ndugu yangu, kula uncle, manake kuna tena ammi, kula kadhaa, kula shekhe, akakurai akakupapasa papasa. Daktari hana time hiyo ya kupapasa papasa, wataka ukila haya, usipokula shauri yako. Ila ukipata daktari ana ubinadamu, mashallah, madaktari wengine pesa si muhimu kwao. Na dalili, zamani ulikuwa ukiona na daktari njiani, kama mtakumbuka, waweza kumwambia daktari alikuwa anaja nyumbani au alikuwa anaja hospitali, una nini? Sijui hivi hivi, njoo hapa, aingie na wewe mahala pale pale akuangalie, nenda kanunue dawa. Lakini sasa akwambia njoo kliniki kesho. Sasa mimi nikae na ugonjwa mpaka kesho? Wenu ilia hii sadaqatun jaria, hamuna sadaqatun jaria. Baadhi ya madaktari hawana hata si sadaqatun jaria, yani inuilia ni sadaqa. Leo mimi namtibu huyu lillahi taala, basi sitaki chochote, lakini nishatoka kazini mimi. Ya akhi, umetoka kazini, hebu kuwa na nia nzuri, fanya hii kazi ni kazi, nafanya hii kazi ni sadaka yako wewe, ikufae kesho siku ya Kiyama. Wewe angalia mgonjwa kwamba ni mtu muhimu katika Uislamu, mwenye kutoka kwenda kumwangalia mgonjwa, Mwenyezi Mungu humwekea malaika njiani kwake, akamwambia tibta wa taba mamshaka wa buwita fil jannati manzila. Unaona wale malaika hukuimbia nyimbo hiyo, unajua hiyo nyimbo, tibta, umekuwa mzuri wewe, wa taba mamshaka, na huu mwendo wako ni mzuri sana, wakwenda kuangalia mgonjwa, wabuwita fil jannati manzila, na umewekewa umeshatengezewa nyumba kwa kwenda kumwangalia mgonjwa tu. Angalia kwamba Uislamu namna gani atuhimiza kutazama wagonjwa, wakatuambia dua ya mgonjwa ni makubuli. Ukienda kwa mgonjwa mwambie kuombe Mungu, sio wewe muombe na yeye mwambie na wewe niombea, kwa sababu dua yake kwa ule ugonjwa, kwa sababu ugonjwa ni sababu kubwa. Wajua mtu akiwa mgonjwa asimshtakie Mungu kwa waja. Kumshtakia Mungu kwa waja ni vipi? Yaani sijui mimi nina nini bwana, likimalizika hili Ni hili, likinishika hili ni hili, sijui nimefanywa nini. Huku ni kumshtakia Mungu kwa waja. Mwambie ya Rab, mlilie ya Rab, yamenizidi matatizo, lakini kwako wewe si chochote ya Rab, lakini wewe ajaye mlala. Sasa huyu mgonjwa asiposhtakia Mungu kwa waja ni kama mtu alokaa kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, yani yale madhambi yale magonjwa hufanya nini? Hufuta madhambi. Ule ugonjwa ni kifutio cha madhambi, ule ugonjwa. Kama wanawake ile hedhi ikiwatoka huwafutia madhambi, kule kutokuwa na hedhi mwanamke. Mtume swalla sallam asemaje? Hata al-adha, hata ile hedhi, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Wayasalunaka anil mahidhi qul huwa adha, hedhi ni udhia. Sasa ule udhia wa hedhi pia wanawake wafutia madhambi, lakini utasikia vijana hike hulalamika kweli, siku zangu siku zangu nzipi zako? Sitwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi, Juma. Hatuyui kwamba kuna na siku yako. Siku zangu zimechelewa, basi ziate. Kwa hiyo mgonjwa katika Uislamu amepewa priority kubwa sana sana. Na angalia kitu kingine, katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna sehemu sita mtu akifa huingia peponi. Ile kufa kwenye ile sehemu, kule kufa kwenye ile sehemu ni sababu ya kuingia peponi. Akasema sehemu ya kwanza ni mtu kukaa kungojea kuswali. Usipende wewe uje wakati wa swala tayari. Hebu jiwekee hata kama ni dakika 3 subiri swala. Henda kifo kikakufika wewe wasubiri swala. Kule kusubiri swala ukifa peponi. Kitu sehemu ya pili kwenye kukaa kusikiliza elimu. Wewe umekaa kwenye darasa ule inna lillahi. Sasa mambo umekaa uangalia mpira. Hey, Liverpool na nani? Ukikaa tu kusikiliza darasa ukafa peponi. Kitu cha tatu kwenda kuzika. Kwenda kuzika na wewe ukazikwa wewe. La ilaha illallah. Kwenda kumswalia maiti, kwenda kumwangalia mgonjwa. Wewe ndio umekwenda kumwangalia mgonjwa maskini. Amekwenda kumwangalia tu akaanguka, ule akafa. Yaani ule mgonjwa apewa habari, ule alikuja kuangalia amekufa yeye. La ilaha illallah. Kwa nini hamjasikia daktari amemwandikia mtu kuingia ICU, ule akitoka ICU ambaye ule daktari alikuandikia yeye ndo amekufa. Cheza na Mungu. Kwa sababu kufa si maradhi. Mwenyezi Mungu asemaje? Asemaje kuhusu mauti? Asema wama kana li nafsin an tamuta illa bas illa biidhnillah. Afaye ni Mungu, lakini hufa kwa kitu gani? Kitaban muajjala. Ni kitaban muajjala, si maradhi, si ugonjwa, si uzee, si accident, si bomu, si kitaban muajjala, ni wakati ukifika. Sasa wewe unakwenda kumwangalia mgonjwa ICU, ukafa wewe, moyo kwa moyo peponi, hakuna hili wala hili. Angalia, angalia umuhimu wa kwenda kumtazama mgonjwa. Wewe ndiye mtazame, kifo kikusikilie, khalas khalas, peponi. Subhanallah. Unaona namna gani mgonjwa? Angalia namna gani mgonjwa alivyopewa priority. Na katika umuhimu ambao kwamba sisi hatuna ni kumuuliza mgonjwa umeswali. Udu ushawahi kumuuliza mgonjwa umeswali? Twaogopa. Ule mtu taabani umuuliza umeswali. Kwani swala imewekewa kwa waliokuwa wazima? Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Swali qaiman, swali kwa kusimama, manake wewe ni mzima. Fa in lam tastati fa qa'idan, huwezi kuswali kwa kusimama, wewe ni mgonjwa, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, huwezi, fa mustajian fa mustalqiyan, umeambiwa ulale mpaka kwa tani. Umeambiwa kama huwezi hata kutaharaki, ajra al-arkana fi qalbihi. Allahu akbar, sami Allahu liman hamid. Ziko hizo sami Allahu liman rukuu, hiyo hiyo ndo rukuu yako. Kama waweza kupeleka mato unaweza. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allah wakati salam, salamu alaykum rahmatullah, salam. Ndio hiyo swala. Hiyo ndio swala na thawabu zako kamili. Hakuna nafasi ya mtu kuwata swala maadamu ana akili.
Hakuna, kwa sababu swala ndio fungamano baina ya mja na Mola. Sasa mgonjwa haswali kisha atakafe apate husnul khatima, utapata hiyo husnul khatima bila swala? Haiwezekani husnul khatima bila swala. Husnul khatima kwa anayeacha swala. Lakini ukienda kumwangalia mgonjwa, ukiwauliza wale watu, vipi mgonjwa ngaa ameswali? Wewe huulize ngaa amekula. Unaona kwa mkali. Manake cha muhimu wao roho yao hupumbaa wanapomuona yuwala, si haba ngame. Manake wewe angalia jamani, ni sisi kwa sisi tuatende tuambiane kweli, hatashuka Jibrili. Jibrili akishuka kuangamiza watu tu. Wewe ushawahi kusikia umeenda kumwangalia mgonjwa ukaulizwa vipi, lakini hali yake, leo si haba ngameweza kuswali. Atakwambia leo si haba ngameweza kufanya nini? Kula. Zaidi ushawahi kumsikia? Haitokei, kwa sababu swala haiko katika ulawia, priority. Yani kitu cha kwanza ni swala. Nakumbuka marhamu babangu alipokuwa mgonjwa huko hospitali, ametiwa masindano ya madripu yale. Ameniambia sasa Izudin, na yeye mwalimu wangu mitaswalia hivi. Ikafika siku ya Ijumaa, mimi nikamuelezea, najua ajua alipata kama clot kwenye bongo, ikawa baadhi ya vitu. Imefika Ijumaa akaniambia, Ijumaa mimi swali msikitini, takwenda swali hospitali, ndio mnitukue mnipeleke msikitini. Baba we mgonjwa umelazwa, kwanza hawa hawatakuruhusu na uniform hizo utoke hapa. Hakuto si swali. Waambieni mwambieni tukwani dhima, ona. Tukwani dhima mimi kwamba mtanipeleka msikitini nikaswali Ijumaa kisha nifanye nini? Akhi, wewe umetusomesha sisi kwamba mtu anayemwangalia mgonjwa aruhusiwi asiswali Ijumaa. Je, mgonjwa mwenyewe? Lakini haoni raha. Wajua kila mtu kuna kitu kwenye nafsi yake ndo kitu kinamkera. Mwingine kwambia hii mgonjwa, hii harusi pilau itanipita. La haula wala quwwata illa billah ila aliyul azim. Kwa hiyo ni muhimu tu wakati tuendapo kuangalia wagonjwa tuwaulize, vipi maswali nga tuswalie bwana mtu namna hii, wewe muone wewe mwenyewe mtu. Mbona huagizia chakula mgonjwa wewe? Sisi tulipokuwa soma madrasa ilikuwa siku ukiwa mgonjwa chakula chako ondoshwa. Kwa nini? Sema mtu kitu cha kwanza mtu akiwa mgonjwa hatamani nini? Basi wewe ukinena mimi mgonjwa, mwambie leo chakula chako hakuna. Maana kile chakula chaenda kwa hesabu. Chakula chako leo hakuna. Si mgonjwa peta, mgonjwa hatamani chakula. Ukimwona mgonjwa hula, yuo si mgonjwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.